Deus, kama mwalimu alivyotangulia kusema, amemaliza kwa kusema wao wamemaliza kila kitu, kinachosalia uwanjani ni majukumu yenu nyie wachezaji. Na kama wachezaji tunaamini mna aina yenu ya maandalizi na namna ambavyo mnauendea huu mchezo. Hicho ndicho ambacho watazamaji wanakisubiri sasa hivi. Karibu sana Deus.
Asante sana. Kwa ujumla maandalizi yako salama kwa sababu kila mchezaji ana hamu ya kushinda mchezo wa kesho. Japo tunawaheshimu wapinzani wetu, ni timu nzuri kwa sababu ni timu ambayo ina nafasi kama sisi tulivyokuwa na nafasi. Kwa hiyo hatujaachana mbali. Naamini kila mchezaji ana hamu ya kupambana ili kushinda mchezo wa kesho.
Asante Deus. Maswali manne kwa Deus Kaseke.
Mawili na
Yes. Swali la kwanza.
Kaseke, ukiangalia dabi iliyopita Yanga mlikuwa mnaingia ni kama underdog kwa 26, lakini mechi hii inaonekana mashabiki wengi wanaamini mnaingia kama majiant katika huu mchezo. Kwa hiyo wachezaji pressure iko vipi? Kutazama Simba ametoka kucheza robo finali na naye ana hasira za kutaka kupata alama tatu mbele yenu. Nyie mnaamini mnaenda kuingia kama majiant, pressure kwa wachezaji iko vipi?
Karibu.
kwanza mpinzani yeyote lazima umheshimu, ndio kitu muhimu. Sisi sio giant. Dabi haina giant. Na dabi hasa hii yetu haitabiriki naamini. Sisi kama wachezaji tumejipanga kwenda kupambana ili tupate kushinda mchezo wa kesho. Ni hilo tu.
Karibu, karibu.
Sisi kama wachezaji hatuangalii ni nani aliyepo kwenye benchi, tunaangalia kazi yetu, kwa sababu asipokuwepo kocha, kocha msaidizi yupo na tupo naye muda wote mazoezini. Kwa tuna nidhamu ya kutosha. Asiwepo kocha, awepo kocha mkuu, sisi tupo level moja.